KIJANA WAMALWA, George Natembeya, mtasema nini kuhusu kura ya Mluhya come 2027?
And I think that we have come close enough for me to be able to say that in the next general elections, the Luhya vote will go in one basket. And I'm quite sure that neither myself nor the Honorable Minister will tell you what that basket will be today. But this is a must. This must come to pass. Otherwise, our numerical superiority as the second largest community in this country will count for nothing if we remain scattered and divided between all sorts of parties.
Wanakata tunakata, wanakata tunakata. Mambo ikikuwa mbaya tunapigana, kwa hiyo meza tunavunja meza, tunapasua, tunapanua meza, si ndio? Mimi sitaki tukae tu tunakaa namna hii. Leo hii umaskini ya Mluhya inaongea. Hata hapa nyinyi watu yangu hapa, umaskini yenu nimeisikia tayari. Nikifunga geti hapa niseme mwenye hana shilingi 50 hawezi toka hapa. Watu wangapi watatoka hapa? Sisi wote mtabaki tu hapa. Wamama wangapi hapa ako na nguo zaidi ya tatu? Maana mama anavaa nguo moja kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi, iko ya kanisa moja, si ndio? Anakuja anatoka sana, anavaa ya kuanzia Jumapili jioni mpaka tena Jumaa. Umasikini ajabu.
I told you that the ground is hostile. The ground is not friendly to your government. Now you confirm. Check down here. Angalia hapa what Moses Wetangula is saying, your speaker. He has admitted that George Natembeya, the governor of Trans Nzoia County, has taken over Western Kenya, has taken over Luhyas. Unaona ameadmit George Natembeya, kulikuwa na kina KIJANA WAMALWA, kulikuwa na sijui na nini. Sasa stop making ground hostile for Kenya Kwanza leaders. Unajua Kenya Kwanza leaders, it is including you, William Ruto, you the president. It means Natembeya ndiye kusema. Eti sasa Musalia Mudavadi ambaye ako the chief cabinet secretary and your speaker of the National Assembly, Moses Wetangula, such senior dockets, eti they are crying that they cannot control. They are crying that Natembeya amewakamata chini, eh? Amewashika balls. Najua that's this. Amesema sasa we Natembeya ume make ground kuwa difficult for Kenya Kwanza leaders. Check here. Analia. Unajua kwa level ya mtu kama Wetangula na ma DVD kuongea vitu zenye nimesikia wanaongea Western Kenya ni kumaanisha huyu mwanaume komando huyu Natembeya anaelewa siasa ya grassroots, anaelewa grassroots mobilization. I know hii ni ile mambo ya jana. Moses Wetangula tawe, Ford Kenya tawe, UDA tawe. Hii ndio effect, ndio hii. Na Ruto, I told you keenly, many parts of this country Kenya, you have lost the social contract with the people. Perhaps you are remaining some parts of Rift Valley. Ni ile watu hawajafungua roho. Ikiendelea hivi by 2026, I'll tell you hautasimama mahali popote Kenya. I know that's why you are working very, very hard. Maybe you see if you can contain ODM. Let me tell you today the truth. Even if you take ODM yote, hata Babu Owino, akina Sifuna, Oburu, Ruth Odinga, hiyo familia ya Odinga yote, akina Orengo wote wakuja wakuunge mkono, ODM will not change anything. ODM will create more value when they join one-term movement ama the united opposition than when they can join you. And you guys from Kenya, nini, ODM fraternity, eh? Calculate well. Either you be dumped completely with your ODM party or mwingie one-term movement, united opposition for your prosperity after 2027. I've told you the truth. Lakini Western Kenya, Moses ameadmit hakuna kitu hapo Ruto.
Na nimekuambia Enrich.
Magavana wote walikuwa wameandikiwa mabarua waingie State House kwa mkutano na Kasongo. Wote wakuje, waliandikiwa barua wakuje mapema sana, hakuna kuchelewa. Sasa gavana 46 walikuwa State House. Na Kenya tuko na 47 counties. Sasa George Natembeya hakuattend hiyo mkutano. Amesema siwezi attend mkutano bila security yangu. Mahakama ilisema nirudishiwe security. Mbona niende huko bila security? Mbona nikanyage huko bila security? Na wale magavana wote wenye wameenda huko wako na security. Mbona mimi nikuwe odd one out? Amesema hawezi kanyaga State House tena. Hawezi kanyaga huko mpaka ile amri ama wale askari alikuwa nao lazima arudishiwe. Amesema IG Kanja amekataa kutii amri ya mahakama. Amekataa kusikia kabisa. Kwa hivyo hawezi kanyaga State House mpaka arudishiwe askari wake. Na kama sio hivyo, hiyo mkutano ikae. Na hiyo mkutano imekuisha hivyo bila George Natembeya. Na amesema tit for tat is a fair game. Mulininyima askari na mimi nimewanyima Trans Nzoia, sitakuja. Sasa kwa hiyo story yote mtaongea, msiweke Trans Nzoia ndani kwa sababu Trans Nzoia haiko. Mimi ndio na represent Trans Nzoia na siko. Sasa nyinyi mkiongea maneno muongea kaunti ingine, lakini kaunti yangu ya Trans Nzoia sitafika na msiongelele. George Natembeya amekasirika. Amejam.
Ndugu zetu Waluhya, wanaume wametahiri, wanaume wako na maboma zao, wanaume wenye wanaheshimika. Waluhya, mbona mnadharauliwa kiasi hiyo? Na Waluhya, mbona leo hii Wakalenjin, sana sana hii kabila inaitwa Nandi, Wanandi leo hii wametoka Rift Valley, wamekuja Western Kenya. Wao ndo wana, yani Wakalenjin ndo wanapanga siasa ya Waluhya, Wakalenjin ndio wanapanga uchumi ya Waluhya, Wakalenjin ndo wanachagulia Waluhya mambo yao, na shida yoyote ikitokea huko Uluyani, baada Waluhya waongelelee mambo yao, Waluhya wapange mambo yao, ni Wakalenjin, Wanandi wanakuja kupanga mambo ya Waluhya. Leo hii imefika mpaka mtu aliacha shule class 2 akaenda akachukua certificate ya mtu mwenye amemaliza form 4, mtoto msichana Mkikuyu, akatumia hiyo kama stakabadhi zake za kuonyesha alisoma, na hata nchi mzima, hata KNEC, hata Ethics and Anti-Corruption Commission inajua hakusoma. Huyu mtu mwenye anajiita engineer, engineer mwenye ajui hata venye mlango ya shule huwa inakaa, Oscar Sudi, anaambia Cleophas Malala na anaambia Boniface Khalwale ati ya kwamba hiyo gold ya Ikolomani yenye ilipatikana huko, hiyo gold yenye pesa ya hiyo gold ni 1.2 trillion, lakini kwa sababu Wanandi lazima wakule gold ya Waluhya, bei ya hiyo gold, thamani yake imeshukishwa mpaka 683 billion. Na bado kwa hii 683 billion, wamama, watoto na wanaume Waluhya wenye walizaliwa huko, mababu zao walizikwa huko, walitairiwa huko, Wanandi ndo wanaamua venye watatolewa kwa hizo mashamba, ile pesa yenye watalipwa, na wakiongea bado wanapigwa, wanaume na watoto wanatolewa kwa nyumba, wanapigwa mbele ya bibi zao. Alafu Oscar Sudi unaenda kutusi Boni Khalwale na Cleophas Malala kwao mbele ya watu wao.
Kura ya huko Western lazima iwekwe kwa bucket moja. Ndiyo George Natembeya ameamua come 2027. Utasema nini kama